Katikati ya mji wa Kampala, mwekezaji mzawa Hamis Kiggundu anajenga uwanja wa kisasa wa michezo eneo la Nakivubo.
This stadium is going to have a capacity of 35 people,
Uwanja huu utakuwa na nafasi kwa watu 35,000 na kwenye awamu ya kwanza tulipo tumekamilisha zaidi ya asilimia 95 ya ujenzi unaotakiwa hapa.
and we have the phase at which we are now. We have constructed over 95% of the work that is supposed to be set here.
Hapo awali, uwekezaji kama huu ulitarajiwa kufanywa na serikali. Mara nyingi serikali hujenga nyenzo kama hizi kutokana na mikopo kutoka mataifa ya kigeni. Lakini sasa wawekezaji binafsi wanahimizwa kushiriki katika miradi kama hii ili kuchangia katika kukuza vipaji na kubuni fursa za ajira.
Instead of investing in projects that are only limited to mere financial gain without substantial contribution to the society, yet you will still earn from them, why not go for projects that can give you both?
Badala ya kuwekeza tu katika miradi ambayo inalenga kukuletea wewe faida bila mchango halisi kwa jamii, ilhali bado utanufaika kutoka kwao, mbona usiwekeze katika ile ambayo itakupa yote mawili, utajiri binafsi, licha ya kwamba unahitaji takribani dola milioni 200.
Investment close to $200 million.
Uganda imeungana na mataifa ya Kenya na Tanzania kuwania fursa ya kuandaa kwa pamoja mashindano ya kombe la soka barani Afrika maarufu kama AFCON kwa mwaka 2027. Lakini kuna maswali kuhusu utayari wa mataifa hayo kuwa wenyeji wa tamasha hilo, ukizingatia uhaba wa miundombinu na nyenzo ambavyo vinatakiwa kuwa kwenye viwango vya kimataifa. Wazo la kuwavutia wawekezaji binafsi ndilo linatarajiwa kuwa njia ya pekee kuwezesha nchi kama Uganda kuwa mshirika wa mashindano hayo ya AFCON.
Hiyo tu ni maombi kwa watu ambao wana hela wawe kama wawekezaji kama Hamu, pengine inaweza kutusaidia kwa sababu wacheza mpira wengi wengi mno, lakini sasa kama hatuna uwanja na tunafikiria kukaa na wachezaji wa bora bila uwanja, tunataka AFCON bila uwanja itakuwa ngumu.
By the time AFCON is there,
Wakati AFCON itakapowadia, tutakuwa tumekamilisha uwanja huu.
finished with this stadium.
Mwekezaji huyu kijana Hamis Kiggundu anaamini kuwa njia ya pekee ya mataifa ya Afrika kujiondoa katika madeni ni kuzingatia mkakati wa kutoa fursa kwa watu binafsi kujenga miundombinu kama hii inayolenga kuzidisha fursa za ajira. Anaelezea kuwa Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla ina matajiri wengi ambao wana uwezo kama yeye wa kuwekeza katika miradi ya miundombinu ambayo itawafaa sana vijana kukuza vipaji vyao katika michezo na fani mbalimbali zisizohitaji elimu ya kiwango cha juu kama vile kandanda. Ni kwa namna hii ndipo changamoto zinazowakumba vijana hususan ukosefu wa ajira na umaskini vitashughulikiwa.
In most cases, Africans, we don't take time to believe in ourselves. That's why you see that this system has been completely and fully financed privately by an African, that is a youth, all of the workers are Africans.
Mara nyingi wa Afrika hatuchukui muda kujiamini, lakini unaona ujenzi wa uwanja huu umefadhiliwa kwa utimilifu wa Mwafrika ambaye ni kijana, wafanyakazi wote ni Waafrika.
And so if you can successfully pull off such a massive project that is community, maybe it will be a very good illustration to my other fellow businessmen that they can successfully do the same.
Kwa hiyo ikiwa tunaweza kutekeleza mradi kama huu wa kijamii, pengine utakuwa mfano mwafaka kwa wafanyabiashara wenzangu kwamba nao wanaweza.
Imebainika kwamba zaidi ya kuwa uraibu, sasa michezo ni uchumi mkubwa kote duniani na vijana wengi wana michezo wametajirika na kuwa maarufu kutokana na kuwezeshwa kukuza vipaji vyao.
Mchezo kweli kuna hela ndani, na mchezo ndio inaleta watu kwa pamoja sana sana, wewe mpira.
Kwa mtazamo wa baadhi ya watu, aidha, uwekezaji binafsi huenda utasaidia katika kukabiliana na mienendo ya ufisadi pale watendaji katika serikali wanapochovya rasilimali za umma na kujitajirisha wenyewe wakati wa ujenzi wa miundombinu. Kenya, Tanzania na Uganda ziliwasilisha ombi la pamoja la kuandaa AFCON mwaka 2027. Kwa hiyo zinatakiwa kudhihirisha utayari wao kufikia mwaka ujao.
Yaani kama Uganda hapa ingekuwa kama tunayo uwanja mzuri standard ya FIFA au CAF tuseme kama 5 6 hivi ingetusaidia.
Kura ya kuchagua nchi ambayo itaandaa mashindano hayo itafanyika mwaka huu.